Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, natumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku ya kujenga kesho yako. Mpendwa mtazamaji, maisha yetu hayatofautiani na mvuvi aliyopo katikati ya bahari ambaye kwa bahati mbaya mtumbwi au boti alikuwa akitumia kwa uvuvi limezama. Sasa inapaswa yeye mwenyewe ajiokoe. Akiwa na tamaa kuendelea kung'ang'ania wale samaki aliokuwa ameshawavua, lazima tu atazama. Namaanisha nini? Namaanisha ili ufanikiwe lazima uache baadhi ya tabia. Baadhi ya tabia zinaweza kufanya usifanikiwe. Mfano, israfu. Israfu inamaanisha matumizi mabaya ya pesa. Mfano, mtu anaweza kufanya kazi ya kupata shilingi 50,000. Wakati akiwa anatoka kazini akiwa na hiyo 50,000, amefika njiani, labda amekutana na tunda fulani ananunua, hajaipangia matumizi hiyo pesa, tayari ashaanza kuitumia. Hicho ni kitu kibaya, na endapo usipobadilika na kuacha tabia yako ya israfu, hakika kufanikiwa itakuwa ngumu. Pili, tabia ya pili ni tabia ya kupuuzia baadhi ya mambo. Mfano, ukiwa na shilingi 100 au 200 unaona kama vile haina thamani, unaweza kumpa mtoto au kanunua vitu visivyo na msingi. Tabia hiyo ya kutojali vitu inaweza kufanya pia usifanikiwe. Nakuomba usubscribe channel yetu ili kwa pamoja tuendelee kujifunza neno la Mungu, lakini pia tuweze kujifunza mambo mbalimbali yatakayotufanya tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu akubariki, akutie nguvu ili uweze kupambana, uweze kuondokana na hiyo hali ulionayo sasa. Barikiwa.